Ilikuwa tunasema ni kumpiga Biashara kabla hajaweza kutulia, na waliweza kufanikiwa na pressure za dakika 30 za mwanzo kipindi cha kwanza, wanapata magoli katika range ya dakika, nadhani ndani ya dakika 10 wanapata magoli mawili, na maana yake ni kwamba unakuwa ni mlima mrefu sana kwa Biashara kuweza kuupanda. Yanga wamecheza vizuri na hususan niseme kipindi cha kwanza, na wanaendelea kuonyesha Priva professional players kama Mayele kwamba namna gani ni mchezaji wa tofauti na ameongeza kariba ya tofauti kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. Aucho unaona kabisa anaifanya midfield iweze kucheza kwa uhuru zaidi, lakini tuwapongeze pia kwa namna moja ama nyingine, ndio wamepoteza, lakini nimeona Biashara leo ambayo haikuwa intimidated, yani pamoja na class ambayo Yanga imekuwepo nayo kwa msimu huu, Biashara hakutishika, sio?
Yeah.
Kacheza mpira wake, amecheza inavyopaswa kuwa, ameshambulia vizuri, ameenda mbele vizuri. Goli alilofunga ni goli ambalo unaona kabisa ni kuna utulivu kwenye eneo la mbele, mchezaji anapigiwa pasi cross ile, anatuliza mbele Mwamnyeto nadhani anaona kabisa siwezi kugeuka, anasogea, anapiga, anatoa pasi, anapigwa cross, wanafunga. Kwa hiyo na hata kipindi cha pili, iwapo hata kipindi cha kwanza, iwapo kama wangekuwa makini zaidi kuelekea dakika za mwisho wangeweza kusawazisha. Na nakumbuka ilikuwa baada ya kutoa pasi alienda akapiga shuti Yeah?
Ziga. Anaitwa Ziga.
Yeah, Ziga. Kwa hiyo mpira ukatoka nje, lakini alikuwa na mwenzie yuko kwenye a very free space ambayo angeweza kumwekea na angeweza kufunga. Kwa hiyo niseme kwa Biashara wamecheza vizuri kadiri ya uwezo, lakini unapotanguliwa na timu kama Yanga kwa mabao mawili huwa inakuwa ni mlima mrefu kidogo kuweza kuupanda, lakini ilikuwa ni mechi ambayo mimi kiukweli nimeiona it was very balanced, ili balance sana kiufundi, wamecheza katika level ambayo imekaribiana sana, na hususan kipindi cha pili nadhani Biashara amecheza vyema zaidi kipindi cha pili kwa mantiki ya possession, namna ya kwenda mbele, ni maamuzi tu ya namna gani tukifika mbele sasa tufanye nini, ndicho ambacho alikuwa anakikosa muda mwingi, lakini ilikuwa ni mechi ambayo kiukweli ilikuwa ni nzuri na suspense ilikuwa juu.
Hivi mziki wa Kikongo unaitwaje? Unaitwa mziki wa dance eh? Kwa Kongomani.
Muziki wa dance, muziki wa dance hata Bongo si muziki wa dance.
Sana sana ambao ati yao kubwa ni Lingala.
Si wanaita nani ile?
Nini inaitwa?
Lingala si lugha.
Inaitwaje nyimbo zao bana hizi za kina kama hizo wa kina hiyo hiyo.
Eh, hivyo hivyo endelea.
Kama yeah, hivyo muziki wa dance.
Mziki wa dance wa Kikongomani. Ndo kitu ambacho nilikiona leo na vita ya reggae. Nilikuwa naangalia wale Rastaman wa Biashara the way walivyokuwa wanacheza. At the end of the day mziki wa Kikongo umefanikiwa kwa sababu ya nafasi ambayo Mayele ameipata, ameitumia vizuri, akaweza kuongeza bao la pili. Kilichokosekana kwa Biashara ilikuwa ni quality, yani performance was superb kwa maana ya as a team. Unajua Coutinho, kuna wakati unakuwa una timu inacheza vizuri, mnaelewana, mnapigana pasi vizuri, lakini kuna mazingira unahitaji kuwa na quality player ambaye yeye kama yeye anaweza kafanya akawa na extra kitu akaongeza kitu cha ziada katika kuhakikisha kwamba anapata goli. Tazama, wamezungumzia nafasi ambayo alipata Opare, kapewa mpira, katani vizuri, katengeneza space, Ziga katangulia, piga through pass, Ziga yuko zaidi kwenye possible angle ya kwenda kufunga, lakini Opare akataka kufunga goli la pili. Nadhani alitaka kutrend zaidi kwa siku ya leo kwa maana ya kufunga goli la kwanza.
Siwezi kusema kutrend kama umecheza mpira. Siwezi kusema kutrend kama umecheza mpira Priska. Kuna muda inatokea duniani kote. Kuna muda wewe unayetizama kwenye TV sio? Au unayetizama kutokea jukwaani. Sivyo, wewe unauona uwanja mzima. Ni kauli moja huwa inatumika sana kwenye mchezo wa draft. Kwamba anayekuwa anacheza kete hazioni. Wewe unayekuwa nje unakuwa unaziona.
Unaziona.
Ni hata kwenye soka iko hivyo. Unahitaji kuwa an exceptional player sana kuweza kuona baadhi ya mikimbio ya wachezaji.
Kwa ile Coutinho it was not exceptional for me. It was clear pass. Alimuona mtu anapita. Ngoja Coutinho. Kamwona mtu anapita, lakini tayari unajua kuna ile dhamira kwamba mchezaji akishafunga goli la kwanza, tena umewafunga Yanga. Imetokea nafasi. Unaona kabisa I can shoot. Hata kama unamwona mwenzio utatamani kufunga goli lingine. That's nilichokiona kwa sababu ilikuwa ni clear chance, ilikuwa ni obvious pass.
Ndio maana nasema yani
Na ukimwangalia Saido Ntibazonkiza kwa nafasi alipata, it was clear kwa yeye kufunga. Lakini unaona uamuzi aliofanya Kapiga pasi ngumu zaidi katika mazingira ambayo yeye analiface goli, yeye yuko mbele zaidi ya Mayele, lakini akaona apige vipas.
No.
Tofauti na Ziga ambaye Opare ambaye hakukuwa na haja ya vipas, it was forward pass. Maana yake alikuwa anaangalia mbele, alikuwa anaona. For me no excuse kwake.
No, nakuelewa.
Pale ni selfishness.
Yani no, nakuelewa ukitaka kumlaumu, lakini ninachosema ni kwamba kwa mtu ambaye ameshiriki michezo, si ndio? Kuna plays ambazo mtu anazifanya sio kwa mantiki kwamba kuona kulikuwa kuna mtu anakimbia, si ndio? Lakini kwa kuhisi alikuwa kwenye position sahihi. Ya, unajua kuna muda hata ile pasi aliyopiga Ntibazonkiza ndio ninachokisema, kwa sababu alikuwa kwenye position ya yeye mwenyewe kuweza kufunga. Na kama uliona Mayele yule mpira ameenda kupiga na mguu wa kushoto, tena ilikuwa ni very weak. Ilikuwa ni very weak volley ambayo kama kipa angekuwa I mean yule mchezaji alienda kwenye clear line angekuwa hajaenda kama anadondoka angeweza kucheza.
Angeblock.
Kwa hiyo iwapo kama Mayele angekosa ile goli tungeweza kumuuliza Ntibazonkiza pia, sio? Kwamba ulikuwa na nafasi bora zaidi, umelitizama goli ya kufunga, baada yake umepeleka mpira kwenye the weaker side, yani upande dhaifu wa nani? Wa Mayele, sio? Ndio nachosema kwamba kwa bahati mbaya kuna muda kwenye mpira maamuzi ambayo wewe unaamini ni sahihi zaidi, si ndio? Yanaenda kuwa huwa mara nyingi sometimes yanatokea na kuwa sio sahihi. Lakini kama ile pressing ya ule mpira aliopiga ingeweza kwenda eneo sahihi, tungesema brilliant. Amejua, amekadiria. Ndio maana nasema kila kitu huwa kinatoka na positive na negative zake. Ukifanya kitu kikafanikiwa wanasema brilliant, amazing. Kikifeli sasa kwa sababu wewe ulikuwa unatizama kutokea jukwaani ama kwenye TV, unaanza kujaji kutokana na zile option ambazo wewe umeziona kutokea pale.
Alikuwa nazo.
Lakini kwa mtu ambaye amecheza mpira, sometimes mtu unampa excuse kwa sababu pia ndani ya uwanja anakuwa ana ile suspense, kaishakimbia, joto liko juu. Kwa hiyo pengine hata kwenye akili yake alikuwa anaweza kukuta anahisi mchezaji yuko kwenye offside position. So nadhani ilikuwa ni na pia kwa sababu ni nafasi moja, hapakuwa na clear chance nyingine ambayo wamesquander kama vile, nadhani mimi naweza kumpa a benefit of the doubt. Lakini mwisho wa siku nadhani Biashara wamecheza katika kiwango ambacho ni bora. Nadhani hata Yanga wenyewe wametoka uwanjani wakiamini kwamba leo wamecheza na timu ambayo ilikuja uwanjani imejipanga na ilikuwa inatizama kama mechi ambayo wanaweza kushinda.
Edgar, kabla Priska tujaondoka hapa, na nataka niwapongeze sana Biashara kwa miaka hivi karibuni. Wamezalisha sana au wamefanya recruitment ya talents ambazo wanafanya vizuri sana, kuanzia eneo la goalkeeper Setuba ambaye kucheza paka Kenya. Ukija kwa defender wao mtu kama Abdulmajid Mangalo amekuwa katika kiwango bora sana. Wamezalisha vijana kadhaa ikiwemo Dennis Nkane ambaye ameondoka, ikiwemo Yusuf Athmani aliondoka. Judika Mafie, what a player, ni miongoni mwa vijana ambao mimi napenda the way wanavyocheza, the way wanavyojiamini. Ziga cross aliyopiga leo unaweza kuona kabisa kuna kitu cha ziada alichonacho. Nimemtazama game kadhaa the way anavyocheza. Opare nimeanza kumtupia naye jicho hivi karibuni, ana njaa, anajua kusimama kwenye space. Kwa hiyo Biashara hivi karibuni, kuna wakati nilikuwa naamini labda ni Mwalimu Francis Baraza ndo alikuwa anajitahidi kwenye kuwafanya vijana kuwa shape wawe vizuri. Ameondoka, lakini bado amekuja vijana wengine tofauti na wameonekana kuna kitu. Kwa hiyo niwapongeze sana department ambayo inasimamia masuala ya usajili, wanafanya kazi nzuri, niwapongeze katika hilo. Sijui wewe Edgar unaona katika engo gani katika hilo, lakini pengine ni miongoni mwa timu ambazo zinaibua talents ambazo miaka inayokuja tunaweza tukaongea vingine.
Sawa.
Uko sahihi kabisa. Nkane Dennis, moja kati ya wachezaji pia si sawa, talent nzuri sana.
Yeah. Talent.
Changamoto ya majeraha ndio ambayo inamnyima nafasi labda namna gani ambavyo anaweza akatumika kwenye klabu yake ya Yanga, lakini imekuwa sehemu pia ya wachezaji wengine kurudisha uwezo wao kwa kiasi kikubwa sana. Ramadhan Chombo,
Fundi.
Ridondo. Kwa hiyo kwa kesi ya Biashara hakuna shaka juu ya hilo. Zaidi namna gani ambavyo misimu miwili iliyopita walionekana kuwa katika kushindana kwa kiasi kikubwa sana, lakini msimu huu kidogo hali sio nzuri sana kwao, lakini bado wana nafasi kwa aina ya wachezaji ambao wamewataja na njaa ambayo wameionyesha leo, kwa unaweza kaona display ya hali ya juu
Sawa.
Ya juu sana.
kabisa. Nao walikuwa wanatamani wacheze kama ambavyo Yanga walikuwa wanacheza, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinatunyima pia uondo ni viwanja.
Yanga alicheza.
Ukiangalia Biashara wanapokuja kushindana Wakiwa katika uwanja wa Taifa unaweza kusema wamekuja kukamia, lakini kuna